Rose Mgeta, na mpaka sasa tunazidi kusonga mbele pamoja naye. Na Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amina, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina, hongera sana.
Hongera pia, maana leo ni siku ya wanawake, hakika tuna furaha kubwa.
Amen.
Kwa kweli mwaka huu ninaona watu wamekusudiwa kuinuliwa viwango vingine, kwa sababu ukiangalia mfumo wa mafundisho, ukiangalia ile chemistry ya wanenaji na wahubiri, ni watu ambao wanamtengeneza mtu kiroho na kimwili.
Yes. Yes.
Kwa hivyo katika kongamano hili mtu anayeingia katika semina hii anatoka amenolewa kweli kweli kiroho na kimwili. Ukiangalia watu wa neno la Mungu na mahubiri ni watu ambao ni wa viwango kweli kweli. Ukimwongelea mtu kama Shaboka ni watu wa viwango kweli kweli.
Ndio.
Lakini ukimwongelea mtu kama Mama Apostle Ndegi ni watu wa viwango na neno kweli kweli. Bila kumsahau mwenyeji mwenyewe sasa, sauti ya Simba, Bishop Rose Mgeta, ni watu wa neno na maombi kweli kweli.
Amen.
Sasa ukirudi sasa kwenye wataalamu, unaozungumzia wataalamu ambao kwa kweli tulioletewa safari hii ni wataalamu wa viwango sana sana sana, ambao tumeona hata mheshimiwa mbunge aliyefika hapa wa viti maalum akimzungumzia vizuri sana mwezeshaji mtumishi wa Mungu Mwalimu Fadhili, ambaye ni mtaalamu na amekuwa baraka katika taifa letu la Tanzania, na sio tu taifa la Tanzania, hata East Africa hii amesaidia mataifa mbalimbali. Sasa tumepata baraka kumpata katika kongamano hili, atawainua wanawake kwa viwango vya hali ya juu sana. Na mimi niseme tu kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa na anayetusikiliza kwa njia ya Praise Power Radio ya kwamba kongamano hili ni la kwako. Popote ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Ebeneza TV, ninakualika kwenye hili kongamano. Leo tumefungua na tumeanza kwa kishindo, tumeona mamia na maelfu ya watu wakimiminika mahali hapa. Siku ya kesho Jumatatu, msikilizaji na mtazamaji, tutakuwa tunaanza mapema kabisa kuanzia saa 9 kamili za jioni. Kwa hivyo karibu tuweze kuendelea kwa pamoja, kwa sababu mambo ni mazuri. Wanenaji wote ambao umewasikia leo chachandu chachandu, na kuambia sasa shughuli yenyewe Jumatatu hii mapema kabisa saa 9. Watu wakaribie, ninakualika wewe na watu wa nyumbani mwako. Kama umetutazama ukiwa nyumbani kwa njia ya Ebeneza TV, ungana pamoja nasi Jumatatu hii na Mungu akubariki sana.
Amen. Ubarikiwe sana. Lakini kabla haujaondoka, natamani umzungumzie kidogo Bishop Rose Mgeta ambaye amekikamatia kijiti hiki kwa safari ya kuendelea kuimarisha wanawake.
Asante sana. Naam, naam. Kwa kweli Bishop wetu Mama Rose Mgeta, sauti ya Simba, Mungu ambariki sana.
Amen.
Tumeona kwamba mafuta yamemkubali. Unajua mtu mafuta yakimkubali mambo yanakuwa mepesi.
Ndio.
Na sisi hicho ndo tunachokiona, kwa sababu haya ni maono ambayo yaliachwa na hayati Bishop Dr. Gertrude Mpangale Rwakatare ambaye amepumzika.
Ndio.
Lakini leo tunaona haya maono yakifanikiwa kwa viwango vya hali ya juu, tena kwa viwango vya hali ya juu sana. Kwa kweli ni jambo la kumtukuza Mungu kwamba mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta ameyashika maono, anayatendea kazi maono, lakini maono yamemkubali na mafuta yamemkubali, alafu tunaona kazi inakwenda sawa sawa.
Amen.
Leo wanasiasa waliofika mahali hapa walichosema ni kwamba jamani, mlima wa moto kwa kiwango hiki tunachosema tu kazi iendelee.
Amen. Amen. Kikubwa ambacho yani kukiona kwake unasikia kumuinua Mungu na kumbariki Mungu zaidi. Unajua kila mmoja anapomtazama na mtazama kipekee na kitofauti.
Naam.
Kinachougusa moyo wako ukiwa kama mtumishi wa Mungu wa muda mrefu.
Mimi kwanza nabarikiwa kwa sababu Mama Mgeta ni miongoni mwa watoto waliolelewa na askofu hayati Dr. Gertrude Rwakatare, lakini ni miongoni mwa watu ambao walipata neema ya hali ya juu sana.
Aha. Ndio.
Kitu ambacho kinanibariki ndani yake ni jinsi ambavyo anamtumikia Mungu katika roho na kweli.
Amen. Amen.
Injili yake haina kona kona, imenyooka hivi. Na ndivyo ambavyo ulivyo msimamo wake tangu ameanza kufundisha, hajabadilika mpaka leo, ni mtu yule amedumu kwenye neno mpaka sasa.
Amen.
Kwa hivyo jambo hili limekuwa faraja kwetu sana, na limekuwa tu si faraja kwetu au kwangu, lakini hata kila anayemsikia kila siku anabarikiwa na anamuona Bwana.
Amen.
Na mimi hicho nimekuwa nikijivunia siku zote kwa kusema kwamba mtumishi wa Mungu huyu kwa kazi anayoifanya, Mungu aendelee kumbariki na kumtumia awe baraka kwa vizazi na vizazi na vizazi kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.